Naitwa Upendo Titi, ni mkuu wa kitengo cha usambazaji teknolojia na mashirikiano hapa TARI Seliani. TARI Seliani ni mojawapo wa vituo 17 vilivyo chini ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI nchini Tanzania. TARI Seliani inajikuta kwenye majukumu makuu matatu. Kwanza, inaratibu utafiti wa ngano na shayiri, inaratibu mazao ya mahindi yenye ukanda wa kati, inaratibu utafiti wa zao la maharage kwa kushirikiana na vituo vingine vilivyopo chini ya taasisi ya TARI Tanzania. Lakini pia tunaratibu utafiti wa rasilimali asilia mambo ya udongo, lakini pia tunaratibu utafiti wa mambo ya uchumi jamii, kwamba teknolojia tunazozalisha hapa TARI lazima ziwe na mlengo wa kuboresha maisha ya mkulima. Kwa tunaangalia, je, zimefikiaje mkulima na umwezesha mkulima kukabiliana vipi na changamoto za kilimo. Kwa hiyo teknolojia zetu kubwa ni kama nilivyozitaja, ni ngano, shayiri, mahindi, maharage. Lakini kama TARI nasaidia mkulima kwenye sehemu kuu tatu ambazo kwanza ni tija. Kwa teknolojia zetu tunapenda kumsaidia mkulima swala la tija. Hapo nyuma hususan kwa swala la mahindi, mkulima alikuwa anapata mazao labda gunia 3-4. Lakini tuna teknolojia bora kabisa Seliani H115 ambayo inamsaidia mkulima kuongeza tija, anaweza kupata magunia mpaka 33 kwa hekari, lakini kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Teknolojia nyingine ambayo tunamsaidia mkulima kukabiliana nayo ni swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama mnavyoona hapa, mkijionea hapa, tunasema kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ni halisia. Mkulima asipozingatia kilimo bora, kwanza mbegu bora, asipozingatia ile kalenda, kwa kweli mabadiliko ya tabia ya nchi yatamwathiri sana. Sisi tumekuja kivingine TARI mwaka huu kwa sababu tumeweka katika uhalisia wa mkulima, hatujafanya umwagiliaji ili mkulima aone kweli teknolojia zetu zile ambazo tunakabiliana mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama akipata mvua chache akatumia mbegu bora za TARI, yuko na uhakika wa kupata nini? Uhakika wa chakula. Lakini pia jambo la tatu ni uhakika wa lishe. Tuna mbegu bora kwa mfano za mahindi inaitwa lishe K1 na lishe H1 ambazo zina uwezekano wa kupata protini ambayo ni kitu kikubwa sana, mahindi mengine hayana, ila ile ukila inaweza kupatikana protini mwilini. Inamsaidia mkulima ambaye pia ana watoto au tunataka kuboresha pia afya. Hawezi kununua nyama, hawezi kununua maziwa, lakini kutumia ile mahindi anaweza kufanyaje kuwa na uhakika wa kuboresha lishe. Lakini pia tuna maharage. Tumezindua tuna maharage ya aina 4, tuna Jessica, tuna Talibini 6, tuna Seliani 14 na Seliani 15 ambao ni maharage ambayo yameboreshwa, yana madini ya zinki na chuma ambayo yanamsaidia mkulima kuboresha afya lakini pia kipato. Kwa hiyo TARI kwa ujumla tumejipanga kumsaidia mkulima kwenye nyanda hizo tatu. Akija hapa atajikuta maharage ambayo pia tuna maharage kamba. Hapa alipo nyuma yangu ni maharage kamba ambayo inaweza kuzaa magunia 12 mpaka 18 ambao maharage mengine hayawezekani. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi ambao wananisikiliza, ambao wako kwenye maonyesho hapa sasa hivi, watembelee banda la TARI, watajionea teknolojia zilizosheheni ubora. Lakini pia tuna teknolojia ya mbaazi. Mbaazi ni teknolojia ambayo inastawi kwenye nyanda kame. Kama tunavyosema, mabadiliko ya tabia nchi ni halisia. Kwa hiyo kwa mbaazi mzizi wake huenda chini hadi mita 2, zaidi ya mita 2. Kwa hiyo tamsaidia mkulima kwenye hali ya unyevu kidogo aweze kuvuna mbaazi na kuondokana na upotevu wa upungufu wa chakula. Kwa hiyo mkulima akija TARI hatokosa cha kujifunza. Kama asipopenda mbaazi atapenda maharage. Kama asipopenda maharage atapenda ngano au shayiri. Kwa hiyo hatokosa kitu cha kujifunza kuboresha uchumi wa jamii. Kama kauli mbiu inavyosema, ajenda 1030, kilimo ni biashara. Kwa hiyo kwamba tunasaidia kilimo chetu kwa mkulima ambaye atafuatia kanuni bora za kilimo na atachagua mbegu bora, ataweza kufikia, tunatakia kilimo kikue kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Na pia ataondokana na changamoto za kilimo mazoea, ataingia kwenye kilimo biashara. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kutembelea TARI kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu kilimo. Tumetoa ajira ni nyingi kwa sasa hivi, hata mpaka sasa hivi ukiingia kule ndani, ndugu mtangazaji, kuna mwanadada ambaye tumemfundisha kufanya process kusindika mazao kama ulivyosema, mazao ya aina ya maharage Jessica, kutengeneza bidhaa mbalimbali, anatengeneza unga, anatengeneza vitafunwa kama biskuti, keki na kadhalika. Huyo ni mfano tu, lakini pia kuna wamama tumewawezesha Kundi la Jagef liko Moshi, pia wanatengeneza bidhaa zinazotokana na maharage, wanasindika unga, wanasindika biskuti na keki na kadhalika. Kwa hiyo kwa mfumo huo tumesaidia vijana na kina mama katika kukuza swala la ajira kwenye kilimo. Hili zao la shayiri kwanza ni zao ambalo linatumika kutengeneza kinywaji cha pombe. Kwa hiyo mara nyingi tunashirikiana na kampuni za bia za breweries kwa ajili ya kuweza kusaidia kupata mbegu bora kwa ajili ya viwanda vyao. Kwa hiyo kuna hizo makampuni za bia wameingia ubia na wakulima vikundi mbalimbali, wanawapa mbegu, wanawazalishia mbegu kwa ajili ya kuwezekana malighafi, kupatikana malighafi kwenye viwanda vyao. TARI Seliani tunapatikana kama huko Arusha ni njia ya kwenda Kisongo, tuko mkabala na uwanja wa ndege, tunasema ile Dodoma Road. Kama ndio Dodoma Road mkabala na uwanja wa ndege tunapatikana pale.